Wanatuweza. Hiyo ndo new kama bandika bandua, bandika bandua. Sasa tumkabidhi jukwaa Dr. Philip Habib. Leo ana viatu viwili kavaa. Haki ni kaimu naibu katibu mkuu na mkurugenzi wa haki na mahusiano ya umma. Haya mambo yanofanyika yote yeye ndo mwenyewe. Kwa hivyo kwa kuvaa viatu vyote vine ataingia uwanjani kuuelekeza mkutano wapi wende. Dr. Philip Habib, chukua nafasi katika jukwaa hili.
Haki, haki sawa kwa nani? Nalo wasopenda haki. Zanzibar, Zanzibar. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF ambaye pia ni makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad, Simba wa Nyika, ungurumapo kila mtu anajua leo pana shughuli, na leo utanguruma katika jukwaa hili leo hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wilaya Mjini, waheshimiwa mawaziri, wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi, viongozi wenzangu, wanachama wenzangu, assalamu alaikum. Hamjambo? Wazima? Eti CUF imekwisha? Eti CUF imekwisha? CUF haishi, inshallah itakamata dola na wanakafu wote kwa utukufu tutafufuliwa kiyama peponi inshallah, kwa ustahamilivu wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu leo ni mkutano maalum, na ndo maana ukauona mkutano huu umekuwa na maelekezo maalum kabisa kuanzia katika utenzi na katika risala yetu sisi wanachama, ambao Mheshimiwa makamu wa kwanza, we kama ni katibu mkuu wa chama, lakini vile vile ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, tunakupa salamu uzipeleke kwenye serikali huko juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa chama hichi, katika muafaka ule ulioweka saini pale Ikulu ndani, alisema jambo moja kubwa muhimu sana. Kama jamani, yeye alituambia pale na akaiambia nchi, tumesamehe hatujasahau. Na sisi tunasema vile vile mheshimiwa, bado hatujasahau. Kama Januari 2001 sisi wanakafu zaidi ya 45 wenzetu waliuliwa kwa bunduki katika nchi hii, na zaidi ya 4,000 wakenda ukimbizi, na wengi wakapata vilema na matatizo mbalimbali, na mali zetu nyingi za binafsi na za chama, matawi, ofisi za majimbo zikivunjwa kila siku na kubomolewa kila siku. Lakini tulistahamili na tukakubali, tukaifikisha nchi katika mwafaka. Mpaka leo amani na utulivu umerudi, kwa sababu sisi tulofanyiwa ubaya tukakubali kusamehe, lakini hatujasahau. Tunaambia jamaa, tunaona sasa vitimbi vinaanza upya, na vinapotokezea vitimbwi vidole vinatuelekezea sisi, tunaambia wache bwana, vidole vitano hivi ukielekezea kimoja, vine vinaelekea wao. Wanaopiga watu nani katika majumba? Wao. Wanaodhalilisha kina mama katika majumba nani? Wao. Wanaonyang'anya watu pesa, simu barabarani ni nani? Ubaya zaidi wanaleta maji yenye sumu yale tunaambiwa yanatoka Israeli, sijui wanaamiminia watu. Mungu atunusuru kupata na maradhi yanayoletwa na wao. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais, haya yote yanafanywa eti tunune tutoke ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa ya Guju, hatutoki mpaka Toki bwana. Tumeingia kwa hiari na kwa kura. Kura za wananchi asilimia 66.4 wakasema wanataka serikali ya umoja wa kitaifa. Tukaenda kwenye uchaguzi, uchaguzi ukatuonesha sisi tumechukua nafasi ya pili kwa kura chache tu tulizoshindwa. Tumo ndani, hatutoki mpaka 2015 tunachukua serikali kamili katika nchi hii. Waruke watoje, wamepelewa na vitimbi vyao, tunawaambia kabisa. Tunakuombeni wananchi, msichokozeke. Na kwa nini tunachokozwa katika wakati huu? Mnajua nyie? Hasa leo tunakwambieni sababu ya kuchokozwa huko. Kwanza, tume ya kuratibu maoni imeshamaliza kuchukua maoni katika mkoa wa Kusini Unguja, ambao asilimia 47 watu wa mkoa wa Kusini Unguja wamesema wanataka Zanzibar yenye mamlaka kamili, kiti chake cha Umoja wa Mataifa na sarafu yao na maamuzi ya kujiamulia nchi yao. Tumekenda mkoa wa Kusini Pemba, asilimia 75 watu wa mkoa wa Kusini Pemba wakasema wanataka mamlaka kamili na dola ya Zanzibar iweze kurudi. Tume sasa ipo mkoa wa Kaskazini Unguja na mkoa wa Kaskazini Pemba. Kaskazini Unguja, wilaya Kaskazini Unguja washatoa maoni, washamaliza muda wao, asilimia 53 wanataka mkataba katika wilaya Kaskazini Unguja. Tumeshakusanya maoni katika wilaya ya Wete, asilimia 91 wanataka mamlaka na mkataba wao. Sasa iko Micheweni na inamalizia wilaya Kati, wilaya ya Kaskazini B. Wakimaliza ngoma inakuja mjini Magharibi, tutaicheza wakitaka wasitake hapa. Sasa haya yanayofanywa ili kukuvunjeni moyo nyinyi mkimbie, mtakimbia kwenda kutoa maoni? Mtakwenda kutoa maoni? Hebu nyanyueni mikono mwambie kama mtakwenda kutoa maoni. La tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, leo pana mambo leo hapa. Tunamwambia mwenyekiti wa tume ya kukusanya maoni, Jaji Joseph Sinde Warioba. Tunamwambia mwenyekiti huyu kama tume yake ya kukusanya maoni, wajumbe wake aliowaleta mkoa Kaskazini Unguja wakiongozwa na Bwana Butiku na Profesa na Bwana Lambert na timu yake, tume hii haiwafanyii uadilifu watu wa mkoa wa Kaskazini. La kusikitisha kabisa, Mheshimiwa Kwanza Rais, leo mzee kama yule Butiku kwanza kaja na kifimbo, sisi unatutisha kwa kifimbo bwana? Ananyoshea watu kifimbo hivi kama watoto wake watu wazima. Ni dharau gani kwa watu wa nchi hii ya Rabbil Alamin? Leo watu wanatoa maoni mkoa wa Kaskazini, mtu akizungumza nataka muungano wa mkataba, anamkaribia, anakaribia kumvaa usoni, lakini akisema serikali moja mpaka jino la 38 unaliona, hamuulizi kwa nini. Sasa huu ndio utaratibu mbovu wa ukusanyaji maoni ambao tume hii ya bwana huyu Butiku anaufanya mkoa wa Kaskazini Unguja. Tunamwambia mzee Warioba asije akatuletea mjini Magharibi, pataruka kivumbi hapa. Asije akatuletea mjini Magharibi tume za watu namna hii. Tusikilizwe, tutoe maoni yetu kama walivyosisitiza Rais wa Jamhuri, kama kila mtu ana haki ya kusikilizwa, kila mtu ana haki ya kutoa maoni, kila mtu ana uhuru. Na kama Dr. Shein amekuwa siku zote akisema watu wana haki ya kutoa maoni, turuhusiwe tukatoe maoni yetu, na si mengine zaidi ya kuitaka Zanzibar yenye mamlaka yake kamili, ina kiti chake cha Umoja wa Mataifa, Jumuiya ya Madola na kwengineko. Tusimamishe dola ya Zanzibar juu ya mikono yetu sisi Wazanzibari, ituletee neema jamani. Tumechoka, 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 tunasema tumechoka kwa hili, na sisi tunasema enough, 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 tumechoka vile vile.
Haki! Na tumezidi kuchoka kwa sababu juzi wale wapenzi wa serikali mbili, wale wapenzi wa serikali juzi wameyaona Mama Anna Makinda alivyotuvua nguo katika bunge. Mnazo habari nyie? Mnazo? Basi ngojeni nikupasheni habari. Bunge kulikuwa na mjadala unahusu pesa za TASAF, mgao wake, kwa sababu TASAF ya Tanzania ina pande mbili. Wabunge wakauliza, huu mgao kwa Zanzibar unakwenda wapi? Yule waziri akajibu, huu unakwenda katika ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Mbunge mwingine akasimama akasema, kwa kuwa sisi ni wabunge na hizi pesa sisi tuna wajibu wa kuzisimamia katika majimbo yetu, hebu atueleze, kwa sababu hatuoni kushirikishwa sisi. Kwa hivyo, kwa kuwa mwenyewe makamu wa pili ni mbunge na yumo ndani ya bunge hili, atupe maelezo. Akaruka Mama Anna Makinda akasema, atoe maelezo wapi hapo? Huyo ni mbunge wa Kitope, humu hamna makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Paruanja mama. Na akasema wengine uko nje, na hivyo ving'ola vyake hivyo vimalizikie nje ya bunge huko, akaenda ndani hapo. Hiyo ndo habari tena nzito, hiyo habari tena. Sisi tunasikitika, ile ni nafasi, hatumtizami mtu, tunasema ile ni nafasi ya Zanzibar. Mama yule Anna Makinda anatushushua hivi hivi. Tukazaneni tupate nchi yetu, tukazaneni jamani. Ikiwa balozi keshashushuliwa ndani ya bungo, yuko CCM atakayebakishwa? Yupo atakayebakishwa? Yupo atakayebakishwa? Kwa hivyo wao na sisi ndani ya Zanzibar hii tumo ndani ya chombo kimoja, tusikitoboe kuona kama kafu watazama, tutazama sote. Tukilinde, tukivushe kwa salama, na inshallah panapo uhai na uzima, hili lilivyokwisha tweta hili halirudi nyuma, litakwenda mbele daima. Na 2015 dola ya Zanzibar itasimama na rais wa Zanzibar atakwenda kukalia kiti chake cha Umoja Mataifa kwa niaba yetu sisi Wazanzibari. Muungano huu ni wa nchi mbili bwana, si wa lazima. Kwa hivyo tuulizwe, tuseme yetu tunayoyataka, msitukaripie, msitukaripie wala msitufanyie viroja hivi. Mnatufanyia viroja mara hii, mara hii mtajiuliza, mara hii kama kitunguu mboga au kachumbari. Haki. Baada ya kusema hayo, kwa kuwa leo pana Simba Nyika na hapa pana mgeni mmoja muhimu, namleta kwa nusu dakika, Mheshimiwa Taha Taslima, wakili wa kimataifa wa Afrika Mashariki na Kati, ni mbunge wa chama cha CUF wa Afrika Mashariki, amekuja hapa kusimamia kesi ya Bububu. Mheshimiwa Taha Taslima, njoo watu wakupigie makofi hapa.
Haki, haki sawa kwa nani? Ndugu zangu, mimi naitwa Twaha Isa Taslima, ni mwenzenu wa CUF katika hali zote, ni kiongozi katika CUF. Mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, lakini pia ni mwanasheria mkuu wa chama chetu cha CUF, na pia kupitia CUF sasa hivi ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Hapa sina zaidi, naleta salamu zenu nyingi kutoka kwa wanaCUF wote kutoka bara. Asanteni sana, nimepewa dakika 2 na zenyewe zimeisha. Haki! Asanteni sana.
Wamuogopa ana ndevu, wamuogopa ana ndevu, wamo.
Haki sawa kwa nani? Wasioipenda haki, wasioipenda haki. Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya Mjini, Mheshimiwa Kaimu wa Kaimu Naibu Katibu Mkuu wa chama chetu, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na wabunge, waheshimiwa wanakafu na wananchi wenzangu, salamu alaikum. Waheshimiwa wananchi, leo nazungumza kwa unyonge sana mambo ambayo yanafanyika katika nchi yetu chini ya serikali ya Umoja wa Kitaifa ambayo mimi ni makamu wa rais wa kwanza. Ni mambo ya kishenzi, nasema moja kwa moja kabisa. Sikutarajia hata siku moja kwamba ushenzi huu utafanyika Zanzibar kipindi hichi, hata siku moja kabisa. Waheshimiwa wananchi, katika muda wa miezi miwili, wiki mbili, nchi yetu imepata msukosuko mkubwa. Kumekuwa na vurugu, kulikuwa na unyanyasaji, kulikuwa na utesaji, kila aina ya ukandamizaji wa haki za binadamu zikitokea katika visiwa, hasa hapa Unguja. Waheshimiwa wananchi, tunaambiwa ati sababu ya vurugu hizo ni kutoweka kwa Sheikh Farid katika mazingira ya kutatanisha. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba Sheikh Farid katoka yuko mzima na afya yake yote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tunaambiwa eti wafuasi wa Sheikh Faridi ndio waliofanya fujo. Mimi nasema hapana anayepinga kwamba katika nchi kumekuwa na fujo na vurugu. Vurugu na fujo ambazo zimetugharimu sana katika nchi. Kama nchi tumegharimika kiuchumi, kama nchi tumegharamika kijamii, kama nchi tumegharamika kisiasa. Lakini vile vile raia wa nchi hii nao wamepata gharama kubwa. Tunajua sote duniani jukumu la serikali ni kuhakikisha kuna usalama, usalama wa nchi, kuna amani katika nchi, lakini pia kuna usalama wa raia kwa ujumla wao na kwa raia mmoja mmoja. Rais wetu Mheshimiwa Shein alipochukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa katiba Zanzibar, Alitoa ahadi atawalinda Wazanzibari wote bila ya ubaguzi. Namuomba rais wangu alikumbuke hilo. Namuomba rais wangu alikumbuke hilo, kwamba alimuahidi Mwenyezi Mungu atailinda Zanzibar, atawalinda Wazanzibari na Mzanzibari mmoja mmoja bila ya ubaguzi, bila ya uonevu na bila ya kumwonea mtu wowote. Kwa hivyo tunajua kwamba jukumu la serikali kama pametokea vurugu ni kurejesha amani. Lakini tujiulize, kuna masuala mengi ya kujiuliza. Je, hatua zilizochukuliwa na serikali hii ya kurejesha amani zilikuwa sahihi? Tujiulize, je, ni kweli ni wafuasi wa Mwamsho waliofanya fujo? Haki. Na kama ni wao, walikuwa peke yao? Je, njia zilizotumika kudhibiti fujo ziliendana na kulinda haki za binadamu za kila Mzanzibari? Waheshimiwa wananchi, kwanza nataka niwaambieni kwamba hata kabla ya vurugu hizi, taarifa kwamba kuna vikundi vya fujo, vikundi ambavyo vinahujumu watu zilikuwepo. Kuna watu wanajiita ubaya ubaya, kuna watu sijui wanajiita mbwa mkali, na hawa wakiwahujumu watu njiani, walifikia pahala wanamkuta mtu kapata Vespa na mkewe, wanamsimamisha, wanamwambia fanya moja katika mawili, ama tuachie mke ama tuachie Vespa. Yamefika hayo hata kabla ya vurugu kutokea. Na kama mtaka kujua wenyewe na wahamaki nawaambia, kama mtaka kujua vikundi hivi vyote vyote chanzo chake ni Janjawidi. Wenyewe wa CCM tuliposema Janjawidi wakasema sisi hatuna Janjawidi. Hamna nani? Walisema tuna vijana tunaoandaa kufanya fujo wakati wa uchaguzi. Ndio iliyokuwa jibu lao. Hawa Janjawidi wakati wa uchaguzi waliahidiwa kama CCM itashinda watapewa ajira. Wako wachache waliopewa, wengi hawakupewa ajira. Matokeo yake wamejiandaa na wao kufata fujo katika serikali, kufanya fujo katika nchi. Na wengine sasa ndio wanawatrain watoto wadogo kutoka miaka 14 mpaka 20 wafanye fujo, ndio hao ubaya ubaya. Na Janjawidi hawa makao makuu yao ni hapa, makao makuu ya mkoa wa CCM, ndio makao makuu yao. Sasa wanasema, na rais kasema enough is enough, lakini enough is enough kwa baadhi ya raia tu, wengine Wana uhuru wa kufanya watakavyo. Leo hebu niambieni watu katika majumba, yameelezwa katika utenzi, ikaeleza Bimani, wameeleza katika risala, watu wanateswa katika majumba, watu wanapigwa bure, hawana hatia yoyote, wanagaragazwa chini kwenye matope, wanaibiwa fedha zao, na ni maeneo maalum. Bububu hapo ndio wametoa fora. Imefika pahala Bububu, mtu ikifika saa 9 anajifungia ndani, hatoki nje tena. Bububu, Magogoni, Kwarara, Nyarugusu, Mtoni, na mote humo masheha wanaonesha askari nyumba za CUF. Dr. Shein, is this the country which we want? Mwenzako Rais Karume aliacha nchi katika usalama mkubwa. Watu wakawa na matumaini kwamba Rais Shein ataendeleza pale alipoacha. Leo nchi wameturudisha nyuma miaka 50 nyuma. Nasikitika sana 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 kwamba namsema rais wangu hadharani, lakini inanibidi nifanye hivyo. Na nafanya hivyo kwa sababu gani? Mambo